Njũĩ ũrĩa wĩ igũrũ rĩakwa rũgendo-inĩ rũrũ, nĩndigĩte, ĩĩ nĩndigĩte kugaga ndĩmũhote, tondũ nĩmenyete ũrĩa wĩ igũrũ rĩakwa rũgendo-inĩ rũrũ. Wakati utatangaza siku moja ya kwamba umeshindwa, kushindwa kwako kutaanza hapo, kwa sababu tunaishi kulingana na maneno tunayoyanena na vinywa vyetu. Hiyo ni methali ya kwamba tutaishi kwa maneno tunayoyanena kwa vinywa vyetu, ya kwamba ukisema umeshindwa, lazima utashindwa. Ukisema wewe ni mshindi, hata kama unaona kwamba umeshindwa, ukisema wewe ni mshindi, lazima utakuwa mshindi. Maana Mungu katika pale Zaburi amesema sisi ni miungu. Kwa hivyo tunaweza tukaumba maneno. Mungu aliumba vitu kwa njia ya maneno. Akasema kuwe na hii, kukawa na hiyo. Kuwe na ulimwengu, kukawa na ulimwengu. Kuwe na hii. So wakati Mungu anasema sisi ni miungu, inamaanisha ametupa nguvu ya kuumba kitu. Unaumba baraka kwa maisha yako ama unaumba laana kwa maisha yako. Wakati umesema wewe umeshindwa, sasa kushindwa kwako lazima kutakuja. Wakati utasema wewe ni mshindi, lazima utakuwa mshindi. Kulingana na hii wimbo ya kwamba ukijua mwenye amekushika mkono, yeye ni mshindi, ama ukijua Mungu unayemuomba yeye ni mshindi, lazima utakuwa mshindi. Kwa hivyo ni vizuri kujitabiria katika maisha yetu. Ni vizuri kujitabiria katika haya maisha. Maana haya maisha tunaishi ni maisha yako na ugumu. Lazima tujitabirie. Hata ukiona umeshindwa, wewe kubali kusema umeshinda. Na hakuna siku utakuwa umeshindwa bado ukiwa hai. Wakati utakufa, hapo ndipo itajulikana wewe umeshindwa. Kile hauko umefanya hautakifanya tena. Kama hauko umeokoka, hautaokoka tena. Kama ulikuwa umeokoka, hauta backslide tena. Maana mwisho wako umefika. Kwa hivyo wakati uko hai, usiwahi sema umeshindwa. Kwa sababu kama ni njaa, inaweza ikaisha, maana bado uko hai. Kama ni magonjwa, inaweza ikaisha, maana bado uko hai. Lakini utakapokufa, hapo ndipo tutajua hauwezi ukachange. Kama umekufa ukiwa mgonjwa, hauwezi pona. Kama umekufa ukiwa maskini, hauwezi tajirika. Kama umekufa ukiwa na shida yoyote ile, haiwezi ikaisha, maana sasa mwisho wako umefika. Lakini wakati wowote utakuwa hai, usiseme ya kwamba umeshindwa, maana ni leo tu, haujui kesho yako. Kilio ni asubuhi, kilio ni usiku, asubuhi ni kicheko, maana Mungu anabadilisha mambo. Ati muthenya ũmwe Ngai nĩagoka na gũkahana ta okĩte mĩaka 10 mbere. Maana njaa ya siku mingi inamalizwa na siku moja. Unaweza kukaa njaa wiki mzima, lakini hiyo njaa iishe na siku moja. Ukiletewa chakula sahani moja mbili hautamaliza, na ukimaliza hautaitisha ingine, maana utakuwa umeshiba. Ile njaa ya mwaka ya wiki imemalizwa na sahani moja, siku moja, na sio hata siku, ni madakika. Kwa hivyo usiseme umeshindwa, kaa kwa kujitabiria, ujitabirie maisha yako na maisha yako yatakuwa sawa. Ikiwa unajua Mungu wako ako hai na ako na nguvu.
Usiseme ya kwamba umeshindwa. Ujitabirie mema, usijitoe uhai, usikufe moyo, usimalize maisha yako kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Wacha maisha yako yaendelee mpaka mahali Mungu atataka. Usimalize maisha yako kwa sababu mumekosana na mtu. Usimalize watoto. Maana wengi wanaua watoto. Mnakosana na mzee, unaua watoto. Mnakosana na bibi, unaua watoto. Lakini hiyo ni kesi ambayo haitaisha. Maana utaulizwa maswali mbinguni na utashindwa kurudisha, utashindwa kujibu. Wengine hata wanajiua. Unaua watu wenu, unaua watoto, ama unaua mzee, ama unaua bibi, alafu wewe unajiua. Umejiekelea kesi.